Cheza kama wataki eneo la katikati hawa AS Vita. Weka pasi sasa katika lango la timu ya Simba huku Jan. Haya, nafasi nyingine anapoteza kwa nafasi hiyo. Ondosha mpira pale, anapachika bao la kwanza. Wanapachika bao la kwanza AS Vita. Frank Kazadi Kasendu anaweka mpira pale kwenye lango. Ha. AS Vita wanatangulia katika dakika 12. Wanapata nafasi ambayo Kazadi Kasendu France anakwenda kuweka mpira pale ndani ya kamba. Walikuwa na walinzi watatu wa timu ya Simba, wakajichanganya wenyewe tu katika lango lile. France Kazadi Kasendu akaweka mpira pale ndani ya lango.
Ni kijana aliyezaliwa tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 1992 akiwa na miaka 26 huyu.
Boko Jonathan Aruna Aka Chama Chama Baba Clatous Chota Chama Wasal goal نادي Simba Sports Club. أخيرا ديا، أخيرا ديا، مش ممكن من المعقولة اليوم. فرعت في المباراة اليوم، فرعت في كل مكان.
Hizo ni shangwe za mashabiki baada ya Simba kuitandika AS Vita, klabu ya kule nchini Kongo, kwa mabao 2-1. AS Vita wakitangulia kupata goli mnamo dakika za mwanzoni kabisa kupitia kwa mchezaji wao Kazadi Kasendu, lakini dakika chache baadaye Mohamed Hussein Zimbwe Junior akarudisha shangwe za mashabiki wa Simba. Mpaka kipindi cha kwanza ilikuwa ni 1-1. Kipindi cha pili kilivyorejea, Clatous Chama, mchezaji wa Kizambia, kiungo hatari na tegemezi kwa Simba Sports Club, akarudisha shangwe za mashabiki baada ya kupachika bao la pili kutoka kwa pasi safi ya mshambuliaji John Raphael Bocco. Chama alifunga bao hilo kwa maridadi kabisa na ubunifu wa hali ya juu na Simba kutinga hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa Afrika, ambao mpaka sasa Simba alienda kukutana na TP Englebert Mazembe. Hii ni Jikumbushe Simba Sports Club. Subscribe katika channel ya Simba Sports Club. Asante sana.